Moshi Kakoso, atafuatiwa na Mheshimiwa Oscar Mkasa. Mheshimiwa Khatib Haji ajiandae.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nishukuru nafasi hii kuipata ya kuweza kuchangia hotuba ya Wizara ya Afya. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote niungane na wenzangu kumpongeza Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa ambayo anaifanya akishirikiana na wasaidizi wake. Wizara hii ni wizara muhimu na imefanya kazi karibu maeneo yote ya nchi yetu. Mkoa wa Katavi hatuna hospitali ya mkoa. Waziri anafahamu, na fedha ambazo zimetengwa na wizara ni kidogo sana. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Waziri aangalie mazingira ya mkoa wa Katavi, aongeze fedha ili tuweze kujenga hospitali ya mkoa ambayo itasaidia kutoa huduma ya afya kwenye maeneo ya mkoa na kutoa huduma za afya kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, tunampongeza Mheshimiwa Waziri kwa kutoa fedha za ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Tanganyika. Mmepata shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya Tanganyika. Hilo tunawapongeza sana wizara kwa kazi kubwa na Mheshimiwa Waziri na timu ya wataalamu ambao wametoa hizo fedha kwa ajili ya kutoa huduma. Nimuombe sana Mheshimiwa Waziri aendelee kutusaidia kwenye vituo vya afya ambavyo viko kwenye maeneo husika. Nilishamuomba kituo cha afya cha Mnyagala, naamini anakikumbuka. Naomba sana hiki kituo akiwekee kipaumbele kwa ajili ya kuwapa wananchi wa eneo hilo. Walishaanza hatua za awali, wamejitolea, wamejenga baadhi ya majengo. Kwa hiyo tunategemea Mheshimiwa Waziri kwenye fedha atakazozipata atusaidie kituo hicho ili tuweze kuwasaidia wananchi wa eneo husika. Lakini sambamba na hilo, tunaipongeza serikali kwa kujenga vituo vya afya vya Mwese na Mishamo. Kwenye hivyo vituo viwili ambavyo vilitolewa fedha na serikali, yapo mapungufu ambayo tunahitaji wizara isaidie. Tunaomba vifaa tiba kwa ajili ya kituo cha afya cha Mwese. Tunaomba vifaa tiba kwa ajili ya kituo cha afya cha Mishamo. Naamini tukipata hivyo vifaa tiba vitawasaidia kutoa huduma iliyo nzuri na wananchi wakanufaika na kile kilichoelekezwa na serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, kwenye maeneo ambayo alifika Mheshimiwa Waziri, alifika eneo la kituo cha afya cha Karema. Eneo lile tunahitaji mtusaidie, mtupatie ambulance. Yeye aliahidi na alifika akaona mazingira yalivyo. Kwa hiyo tunaomba kumkumbusha Mheshimiwa Waziri ahadi ambayo aliwapa Wanatanganyika eneo lile la Karema aweze kukamilisha ili aweze kuwasaidia wananchi kwenye maeneo hayo. Mwisho, tunaomba madaktari, vituo vya afya, zahanati na hospitali inayojengwa sasa inahitaji wahudumu wa afya. Wilaya Tanganyika ina daktari mmoja tu. Nilikuwa naomba kwenye bajeti hii aangalie uwezekano wa kupeleka wataalamu watakaotoa huduma kwenye vituo vya afya. Vituo vya afya hivyo vilivyojengwa ni vizuri, lakini vina tatizo la wahudumu ambao wanaweza wakatoa huduma kwa wananchi. Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja na naendelea kumpongeza kwa kazi nzuri ambazo anazifanya. Asante.